Kasikia upepo unavuma kwa mbali, unajua zile kama kimbunga.
Eh.
Dakika 0 mimi nimeshika hivi na naambia kitu kitakachokuja.
Mm. Mm.
Ukiona umezidiwa ujasiri kuweka chini, lakini usiogope.
Mm.
Ila ukiweka chini ndakuwa hatujafanya kazi yoyote.
Okay.
Ila we piga moyo konde.
Okay.
Basi bro, mimi nimeshikilia kile kidude naangalia huku walikotokea wao.
Mm.
Nakuja kusikia ule upepo unavuma hatari.
Mm.
Hii mwisho wa siku naona nyasi zinatingishika hivi.
Nyasi.
Kumbe ni mjoka unakuja pale.
Mm.
Umekuja mpaka nilivyokaa medishi kama anataka kunini, akatoa ulimi.
Mm. Eh.
Nikaona sio kweli, nikabwaga kile kidude. Unajua zile pale. Sasa natamani kukimbia pale, utakimbilia wapi na mdude hapa hadi kule.
Mrefu.
Nikamwambia babu wewe mnaniua, nikaanza kupiga makelele, au sio bwana, hakuja wala nini.
Mm. Mm.
Kisomo kikaendelea. Wakawa wananirehemu, wanataja na jina la mama yangu. Mama yangu anaitwa Asmini Amisi.
Mm. Mm.
Wakawa na mrehemu na mama yangu ananirehemu na mimi.
Mhm.
Baadaye wakaniambia sasa kaa kimya. Usitoke hapa mpaka tukwambie.
Eh.
Humo ndani ujue ni kama saa 6 hiyo naenda.
Mchana.
Mchana nimekaa kimya, waongei tena, ule chumba kizima kinanuka ubani.
Mm.
Tumekaa nikaona sio kweli.
Mm.
Saa 9 hii masaa 3 nimejinamia hivi kunanuka huyu sasa ngoja mimi nifunue niangalie kitu gani kinaendelea.
Eh.
Silikuwa ndani kwa mganga.
Eh.
Bro, kitendo cha kuinua hii kutoa ile shuka nimejikuta niko porini huko, kuna sehemu unavijua vibwengo.
Vibwengo vile vijitu vifupi.
Vijito vifupi hivi sometime mabichwa makubwa nini. Sasa ndivyo nini nikiangalia huko kuna sehemu nikaona viungu viungu hivi, kuna mbuyu pembeni.
Eh. Mm. Mm.
Na maji yamegoma kama watu walikuwa wanaoga hivi na nini.
Mm.
Yaani kuna vitu vinaendelea endelea vya ajabu.
Mm.
Dakika 0 naona mara kibwengo amekatiza mara na nini. Sasa kimoja kikaa kina nini pale nilivyokaa kinanifuata. Akanipa kisu.
Mhm.
Sura zimekuja za watu kabisa kama picha imepigwa unavyoziona hivi pui wote hapa. Unajua kumbe huyu fulani.
Eh.
Pale hana kamera.
Eh.
Hajafunga CCTV kamera kwenye sufuria.
Ni madawa.
Hakuna umeme.
Mm.
Nikajua hadi huyu hapa.
Mm.
Wewe mzee kaniambia sasa kama kuna mmoja anataka hapa kwanza tumtangulize.
Mm.
Weka alama ya bisu hapo kwenye hiyo shingo yake hapo.
Mm. Okay.
Yaani kama anamchinja.
Okay.
Nikaenda wa kwanza mwanamama nikalima.
Mhm.
Nikaja na mume wako wote nikalima, unakata maji yale pale.
Ah, unakata maji. Mhm.
Mimi nimetoka Ngende narudi hapa nimekuta maturubai nyumbani, mtu na mke wake wameko.
Umekufa.
Yeah. Watu wamejazana, nasikia wanaongea, uwezo wa kuinuka nikaongea si. Watu wanasema amekufa, Mungu wangu. Hapo analia kwa mbali, mama yangu analia, watu nawasikia kwa mbali ila siwezi kuongea.
Kuongea.
Yeah.
Mhm.
Mwisho wa siku baba akawa anauliza, kwa sasa hapa tunafanyaje?
Mm.
Sisi Waislamu huwa tucheleweshagi. Kwa hiyo inabidi tukishatoa taarifa hizi inabidi kesho tufanye maziko, ila ngoja tuangalie taratibu zinakuwaje.
Eh.
Mimi zote nasikia.
Eh.
Ndio mama ananiambia sasa nilivyozinduka watu washaambiwa mimi nimekufa.
Mm. Mm.
Wale wote waliokaa ndani wakakimbizana wote. Mtu aliyomfu bwana aliyokufa amefufuka. Kwa hiyo mimi ukienda nyumbani naambiaga mimi kaburi mbili.
Mm. Unasema?
Kaburi mbili, yani mfu alio hai.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything, Mr. Kila kitu. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, na huu ni utaratibu ambao tumekuwa nao karibia kila siku. Tunakutana na watu ambao wana stori za aina fulani hivi ambavyo huwezi kuzisikia sehemu yoyote isipokuwa hapa. Watu hawa ni wale ambao wamekutana na mavitu fulani hivi katika maisha yao ambayo sio ya kawaida. Simulizi, stori fulani hivi, mikasa ambayo ukiisikia wewe mwenyewe hivi, yaani unaweza ukashangaa. Kwa hiyo leo niko na mgeni hapa kama ambavyo unamuona, anaitwa Ngarambe, si ndio?
Yes, jina langu refu sana.
Eh.
Mimi naitwa Suleimani Abdallah Muhammad Musa Maigala, alimaarufu Ngarambe Boy, Mwamba Kusini, Ngungu Ndwambi, Nang'olo Kandulindu, Gunduka Mundu Shindu.
Eh. Mm. Eh.
Kwa wale watu wa kusini wanajua hiyo.
Atatuelezea sasa.
Yeah.
Huyu alikutana na mikasa mingi sana katika maisha yake. Kwanza alitakiwa kutolewa kafara na babake mzazi, na ni kwa sababu masuala ya fedha. Mzee wake alikuwa anataka fedha. Kuna mambo mengi aliyafanya kwake, ikiwemo mpaka unavyoona hapo jicho lake moja halipo, ameweka jicho bandia, baadaye atalitoa hapo, utaona analitoa tu na kulirudisha hivi, umeelewa? Lakini pia ulikuwa ni mfululizo wa matukio mengi ambayo yalifuata huko mbele, kwa sababu alikuja mpaka akaishi na jini, lakini yule jini alipewa alipewa kama mke, akijua ni mtu wa kawaida, kumbe ni jini, na lengo lilikuwa yule jini amuue. Baadaye huko mbele kwenda maisha amekuwa hivi, amekuwa hivi, amekuwa hivi, Ikafika hatua mpaka kwenye ujambazi wa kutumia silaha kabisa. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini baadaye akaja akaokoka, akatoka kwenye wokovu. Kuna sababu pia kutoka kwenye wokovu. Yuko hapo. Ukiona mtu mpaka anatoka kwenye wokovu, jua kuna sababu. Kwa hiyo yuko hapa, ana mambo mengi sana ya kutueleza. Kwa hiyo tuko hapa leo tutajifunza na kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Nirudie tena lile jina.
Mimi naitwa Suleimani Abdallah ama Abdullahi Muhammad Musa Maigala aka Ngarambe Boy, Mwamba Kusini, Ngungu Ndwambi Nang'olo Kandu Lindu Gunduka Mundu Shindu Mwamanye Bandu.
Hiyo maneno ya kilugha hapo.
Hiyo fasili yake bwana, lijitu kajitu kinchukulia kama poa, lakini harakati zangu zilikuwa kubwa, sasa hivi nimepoa.
Mm.
Kwa hiyo Kandu Lindu maana yake ni lijitu kajitu, mwamanye bandu wajue watu. Yaani ukitaka kujua mtu yuko vipi, ishi naye, afu utajua kwamba huyu ni vipi au ni aje.
Mm. Mm. Jicho gani ambalo ni bovu hapo?
Kwa hiyo tusiandikie mata wakati wino upo bwana, mzigo huu hapa. Mimi nilikuwa na macho mazuri tu kama wewe, lakini mwisho wa siku nifuatilie ujue sosi ni nini.
Mm.
Afu ili jito nimetolewa bila ganzi Muhimbili pale.
Mm.
Tunaenda sasa kwenye story.
Ehe, sawa. Sasa wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa katika manispaa ya mkoa wa Lindi, halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, tarafa ya Ruponda, zoni ya Mnero Mission, kata ya Kipara, kijiji kinaitwa Nambalapala.
Mm. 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 Mm.
Kabila langu mimi ni Mwera.
Mm.
Kabila langu moja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi habari jalelo mwamanye bandu ndo wale wale.
Okay.
Tumetokea kusini huko. Mimi ni Mwera kusini.
Mm.
Yes bros.
Ulikulia kule au ulikulia Dar es Salaam?
Ya mimi nimezaliwa kule, nimezaliwa mwaka 1978.
Mm.
Kama ilivyo ada ya mikoa ya kusini, mtoto anapofikisha umri wa miaka 7 aidha miaka 8, tuna kanuni za kupelekwa jando kwa ajili ya kufundishwa maadili kwa watoto wa kiume wanatolewa suna, na watoto wa kike wanafanyiwa mambo ya jando, mila na desturi.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo mwaka 85 nilipelekwa jando.
Mm.
After that nikaanza na elimu ya msingi mwaka huo.
Okay.
Ila kwa sababu zamani ukitaka kwenda shule walikuwa na kanuni, waangalie uwezo wa mtoto, walikuwa na kipimo, ilikuwa ni mkono, kama hujafikia sikio unaonekana una kigezo, unarudia tena mwaka mwingine.
Mm. Ufupi au nini?
Kipimo ilikuwa lazima ushike sikio.
Hiyo lengo ni
Yaani ukishashika sikio tayari una kigezo cha kuanza elimu ya awali.
yaani wewe umekuwa.
Ya umekuwa, ila kama ukiwa mdogo huwezi ukashika sikio kufanya hivi.
Sasa wale mbilikimo vipi? Kwa maana kuna watu asili yao ni ufupi.
Wale hiyo hapo sasa sijajua kwa wao, kila chenye changamoto kina jinsi ya kusolve changamoto.
Unamtambuaje mtu wa hiyo? Na hapo umri ni mdogo.
Kama mimi na jicho moja naweza kwambia natizama zaidi ya wewe.
Na okay.
Kwa hiyo nafikiri walikuwa wanatumia njia nyingine ya wao ya kuwapa kigezo cha kuanza shule.
Mm. Mm. Na okay.
Ya, kwa hiyo mwaka 86 ndio nilianza rasmi darasa la kwanza, nafikiri nilimaliza mwaka 93.
Mm. Mm.
Hapa katikati nilirudia rudia hivi kwa sababu nilikuwa ni mtundu shule.
Mm.
Ikitokea mara nimesimamishwa nafukuzwa naanza tena.
Mm.
Elimu ya msingi nimesoma zaidi ya miaka 9 baada ya 7. Kwa hiyo mwaka 93 nikahitimu elimu ya msingi.
Mhm.
Kama alivyoongelea kwa kipindi hicho mikoa ya kusini kule ilikuwa kidogo swala la elimu ilikuwa halipei sana kipaumbele.
Eh. Mwamko ulikuwa ni mdogo.
Mwamko ulikuwa ni mdogo.
Mm.
Nikajiongeza sasa, nikafikiria ni jinsi gani ya kufanya hapa ili niweze kusonga katika harakati za maisha.
Eh.
Nikamwaga mzee wangu, bwana mimi nataka niende mjini nikatafute maisha pamoja na mama yangu.
Mm.
Nakumbuka mama yangu alicheka sana siku akaniuliza, wewe unataka kwenda Dar es Salaam mtoto mdogo hivi utaenda kufanya kazi gani?
Eh.
Nikamwambia tutaenda hata kazi za kwenda kuwashevu nywele Wahindi.
Eh.
Wahindi wanapenda starehe, unaweza kwa hata ukishika kiwembe na kitano unamnyoa nywele, maisha yanaendelea.
Yeah.
Mimi ngoja nikapambane.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuja hapa kipindi hicho nilikuwa sina sehemu ya kufikia.
Okay.
Tulikuwa mimi na mtoto wa shangazi yangu anaitwa Saidi Selemani Chitopela, sisi tunamuita Ngodo, na jamaa mwingine anaitwa Mapinduzi, mwaka 93 hiyo bro.
Mm. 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 Okay.
Na kwa kule kusini wapo wanaokumbuka kuna magari yalikuwa yanaenda zamani kule yanaitwa Brother K, Amwenye, Akida Trans. Mimi nilikuja na Brother K.
Okay.
Ya, tulivyokuja na huyo jamaa tukafikia Tandika kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Nuru Kazumari, Mbali tunamuita Mbali au Maundu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa kwenda pale na yeye mimi sikumpa taarifa, unaambiwa mjini huwezi ukamtaarifu mtu bwana mimi nakuja, wewe unatoka tu ukija utakachokutana nacho hivyo hivyo.
Mm.
Kwenda pale geto kwa jamaa tukakuta na rafiki zake wako 7 na mimi na sisi wawili tuko zaidi 9.
Saba. Mm.
Sasa jamaa hajatufukuza, akaniambia nyewe mmekuja hapa haitwagi mtu na hawezi kufukuzwa.
Mm.
Harakati zangu mimi hapa ni za kuuza tai, kwamba sasa ili uweze kula lazima uchukue rundo la tai hapa tunatembeza ya mtaani.
Mm. Mtaani.
Kwa hiyo mimi nakumbuka siku ya kwanza bro, ama ndugu mtangazaji, Tulikuwa tuko Temeke Yombo kule kwa Shukuru Kilakala.
Mm. Mm. Eh.
Tumetembea na mzigo wa tai, nakumbuka tuliingilia pale tukaenda Yombo kule hadi Tazara pale.
Mm. Eh.
Tumevugazuga Tazara Miausho, tukaingia zetu Buguruni hapa Mnyamani hiyo Ilala hiyo hapo Miayusho, tukaingia zetu Kigogo.
Mhm.
Hiyo kwa ngondi hiyo tulikuwa tuna printi kwa mguu.
Mm. Mguu. Mm.
Au sio bwana? Tumefika hapo Kigogo tukaunga hiyo hadi nanilia hapo Mabibo.
Mm.
Mahakama ya Ndizi, tukatokezea pale Shekilango Sinza. Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam nafikiri mnanielewa.
Okay.
Sinza hiyo hapo hadi Mwenge. Sasa Mwenge kutembea Temeke hadi Mwenge kwa miguu bro.
Mm. Ah, ni parefu sana.
Da, nikaona kweli ndio maana mama yangu alinisihi nisije Dar es Salaam. Ila kwa sababu niliona mimi nishasema mimi ni Ngungundwambi.
Eh. Mm.
Au sio bwana mbishi?
Eh.
Tutaenda kupambana hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea bwana, ile siku tumefunga kazi Mwenge tukarudi nyumbani.
Mm.
Sehemu ya kulala ikawa ni changamoto.
Aha.
Ya. Mimi nakumbuka nilikuwa nimepewa stuli mbili, kwa naweka miguu najiegesha ile kiuni, au sio?
Eh, miguu stuli mbili kiaje yani? Yaani moja unazikaliaje?
Yaani moja naweka makalio afu nyingine si mgongo, kwa hiyo miguu inakuwa ile ndio nilikuwa nalala hapo, ndio kugeuka.
Eh.
Miezi miwili sasa ile maisha mimi nikaona miayusho.
Eh.
Nilichoamua nikaenda kwa mama yangu mdogo Mabibo.
Mm.
Mama yangu pale Mabibo akanipa mtaji
Mm.
wa kuuza sigara. Nikawa nauza sigara Manzese darajani pale.
Okay.
Nimeuza uza sigara sasa nilipokuja kupiga kama zaidi ya miezi mitatu nikaona miayusho na hapo nikaenda soko la Tandale pale.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi si mbishi, nikawa nabeba beba mizigo pale.
Mhm.
Ya, kuna ndugu yangu nakumbuka alikuwa anaitwa Kijeti, tulikuwa katika ofisi yake moja hivi.
Mm.
Nilipofanya kazi miezi miwili mitatu pale pale tena nikatokea mchongo wa kuuza chakula. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Mshambaa, ndugu mmoja huko Kilimanjaro.
Mm. Mhm.
Tukajiunga pale sasa, na hiyo kazi ikanishinda. Unapewa sufuria lile kubwa la kilo 25 utengeneze ugali na limwiko likubwa kama makasia.
Yeah. Yeah.
Nikaona miayusho, mimi nikaachana naye, nikamtafuta yule ndugu yangu tulikuwa tunauza naye tai mwanzo.
Mm.
Tukafunga safari hadi Moshi.
Moshi.
Ya. Tukazugazuga Moshi pale nini, napo tukaona miayusho, tukaingia hadi Arusha.
Mm. Mhm.
Arusha, tukaingia hadi Manyara huko kipindi hicho.
Mm.
Nilivyorudi kule nikaona kama harakati haziendi hivi.
Mm. Aha.
Kuna kakaangu anaitwa Juma Abdalla Maigala, ndio wa kwanza wangu kuzaliwa.
Eh. Mm.
Kanambia mdogo wangu nasangalai sana, afu mwisho wa siku una maajabu. Kuna nafasi ya kazi pale za ndani.
Eh.
Kuna ndugu yangu anaitwa Kasim Zakaria, anahitaji kijana wa kuwakea watoto wake wa kuwapeleka shule.
Eh.
Na hii nitaisimulia tu kidogo, kuna baadhi ya matukio utakutana nayo humo kwa sababu siwezi kukusimulia. Japo Watanzania si ni wavivu wa kusoma, kile tujitahidi.
Mm. Eh.
Humo kuna mambo mengi sana. Kitabu kinaficha mambo mengi sana.
Yeah, yani kwenye story, yani toka hapa mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Sababu vitu ni vingi.
Yeah.
Kuna vitu hata vielezea kwenye story hapa, ila vitakuwa humu ndani.
Yeah, ila in short kwa sababu nishawaandikia kitabu wa Tanzania.
Na hii ni sehemu ya kwanza.
Yeah.
Kuna sehemu ya pili ambako itakuja kufanyika. Kwa hiyo yote tutawaeleza, lakini humu ndani ndio utapata kila kitu.
Yes.
Hapa kuna kuongea, hapa ataongea tu kifupi.
Nayo yeah, nayo ninayozungumza yana 100%, tena ongeza 10 za ziada kwa sababu nimeweka na ushahidi wa picha, nimetoa jicho.
Mm.
Sawa. Viko vitu vingine nitavizungumzia kwa sababu ya kuwapa watu reality ama uhalisia wa jambo, japo vingine havimpendezi Mungu.
Mm.
Lengo ni kumponya mtu, sawa. Unapojua ukweli wa jambo fulani na wewe kidogo unakuwa umepona. Kwa sababu nitakachokizungumzia ni maisha niliyoishi miaka 20 iliyopita, 10, 15.
Kabisa. Mm.
So sasa hivi mimi ni mtakatifu.
Mm.
Anyway, kwa hiyo tulivyoenda kule tumerudi, nikaona miayusho, akanitafutia kazi kwa Kasim Zakaria Sinza.
Bro kutafutia kazi kwa nani sijui we.
Ndio tunaenda kwenye mkasa wa jicho sasa.
Okay.
Yeah. Nimefanya fanya kazi pale.
Mm.
Nimepeleka watoto walikuwa wanasoma shule moja pale Sinza inaitwa Sia Modern School, ni academy moja hivi.
Mm.
Napeleka watoto walikuwa watatu hapo huku ndani ya kitabu kuna Sadara. Sasa hivi najua ni bro mkubwa.
Mm.
Ni mheshimiwa, hata nisamehe kwa sababu naongelea ukweli.
Eh.
Na picha ambazo nimeziweka walikuwa ni wadogo.
Mm.
Sasa hivi ni mwenye familia yake, ana mke na watoto.
Mm.
Ila kwa sababu anajua bro anaongea ukweli, haina shida.
Mm. Okay.
Yeah. Nimeendelea kufanya kazi pale. Sasa wakati tunapeleka watoto shule, nikakutana na rafiki somebody anaitwa Teo.
Mm. Teo.
Na yeye alikuwa anapeleka watoto wa kaka yake anaitwa Teo Sagamiko.
Mm.
Watoto wa kaka yake anaitwa Sagamiko.
Okay.
Huyo bro alikuwa ni mwandishi wa gazeti moja The Guardian nafikiri. Jamaa anaitwa Teo, rafiki yangu ambao tumekutana kule kazini.
Eh.
Yeye anapeleka watoto wa kaka yake shule na mimi sasa tukaanzisha mahusiano kama marafiki.
Mm. Eh. Sawa sawa.
Tena ikawa ni urafiki tulioshibana, anakuja kwangu. Kipindi hicho nilikuwa naishi kule Mikocheni B karibia na kiwanda cha Coca-Cola.
Eh.
Yeye anaishi Mabibo kule karibu na ile shule ya Royola pale.
Okay.
Kwa hiyo siku za weekend alikuwa anakuja kwangu na mimi siku nyingine naenda kwao. Kazini kwangu pia nikafanya wajuane na bosi wangu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anakuja muda wote kazini na nyumbani kwangu.
Mm.
Sasa siku ya tukio la jicho sasa,
Okay. Mm.
huyo jamaa alikuja, shule zilikuwa zimefungwa nadhani.
Mm.
Ila akaja na alikuwa na kawaida anapenda ni mtu fulani smart, kuchembe lamba lamba nini ya.
Anachomekea. Mm.
Akaja kazini kwangu pale, mimi sasa nilikuwa nishafua fua nguo, ilikuwa kama saa 8 hivi.
Yeah.
Ngoja nianze kunyoosha nguo zimekauka.
Mm.
Sasa mke wa bosi wangu alikuwa ameketi sebuleni pale, mimi niko sehemu ile ya dining pale, nilikuwa nanyoshea ile meza ya chakula pale.
Yeah.
Baadaye nikasikia geti linagongwa kong kong. Sasa bosi kanambia, kaka Sele, nenda getini.
Mm.
Nasikia kama geti linagongwa, atakuwa ni mgeni.
Mhm.
Akafungua pazia hivi akachungulia, yani huyo rafiki yako Teo, nenda msikilize.
Mm. Mm.
Sasa kashangaa, leo shule hamna, sasa atakuwa amenitembelea tu.
Mm.
Yeye alikuwa hana kawaida kuvaa miwani.
Yeah.
Ya, sasa ndo nakuja kwenye tukio la jicho sasa nielewe vizuri.
Mm. Okay.
Jamaa alivyokuja mimi nimeenda getini akaniambia, vipi Swaiba, safi bwana. Mimi nimekuja nimekuletea zawadi ila sio mkaaji.
Yeah.
Nikamwambia zawadi ya nini? Akavua miwani, alikuwa amevaa vimwani fulani vyeusi.
Mm.
Zawadi hii hapa, akanivalisha dakika ile pale. Kitendo cha alichukua yeye kaivua hivi, bwana nimekupa zawadi, na anavyoongea akafanya action ya kunivalisha.
Alikupa uvae akakuvalisha yeye mwenyewe. Okay.
Ndani ya dakika moja yule jamaa sijamuona, amepotea, na kitendo cha kunivalisha miwani nikawa kama nimepigwa kitu cha kama ni mshale, sijui sio mshale, sijui shindano, sio shindano.
Mm.
Mungu saidia, nikaitupa ile miwani. Sasa kipindi naitupa ile miwani nitoa sauti ya kuomba msaada kwa sababu maumivu niliyosikia ni makali sana.
Mm. Mm.
Bosi akaniuliza, vipi mbona hivyo?
Mm.
Nikamwambia da mama, sijui nimekutana na kitu gani. Yule mgeni yuko wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi simuoni, kila nikinini na huku sioni jicho.
Mm.
Akatoka nini akaniambia ingia ndani.
Mm.
Kawasha jiko pale, nilikuwa na gesi.
Mm.
Chapo akanichemshia maji ya vuguvugu, osha.
Mm.
Oh, la jicho linazidi kuuma. Hii ilikuwa ni pale Sinza kumekucha.
Okay.
Kuna baa moja hivi iko pale, siwezi kuitaja jina.
Mm.
Kwa nyuma yake si ndo kwa tunaishi hapo na bosi wangu.
Sawa sawa.
Akaniambia basi, akawasha gari, ngoja nikukimbize kwenda Palestina pale sio mbali.
Eh.
Akaenda pale wakanicheki fast, akanambia da ise huyu amekuta na nini?
Mm.
Hebu mkimbize CCBRT.
Eh.
Kipindi hiyo hospitali ndio inajengwa jengwa pale, walikuwa gani ma professional zaidi ya sasa hivi, kwa sababu si unajua mwanzo siku zote.
Yeah.
Ya. Nikakimbizwa wale pale na bosi wangu, nikapokelewa na madaktari, wakaanza kunifanyia vipimo.
Mm.
Kila daktari anakuja uliza tatizo, mbona jicho halina tatizo na huyu tunasikia analalamika linauma.
Yaani madokta wakija hawaoni shida.
Haoni tatizo, alikuja hadi wazima.
Wakicheki kwenye vipimo.
Hamna kitu, jicho safi, pressure, si nini.
Mm. Mm.
Nikalazwa pale.
Mm.
Nimekaa wiki.
Mm.
Sasa the way siku zilivyokuwa zinaenda, unajua hata ukivuta pumzi ile unasikia harufu ya usaha, jicho kwa ndani linaoza, nasikia kabisa linatoa harufu.
Okay. Mm.
Kila wakija wananiambia jicho lako mbona liko safi.
Mm.
Nakumbuka kuna dokta mmoja ni Mjerumani pale CCBRT.
Mm. Mm.
Alichapia Kiswahili akauliza, bosi rogwa veve, akiwa na maana kwamba umerogwa ndugu yangu.
Mm.
Kwa mwisho wa siku sasa akaamua sasa tuwezi, ngoja tumhamishie wapi rufaa Muhimbili.
Mm.
2001 hiyo bro.
Okay.
Yes. Muhimbili nimeenda kwa nikapokelewa na dokta, kwa sababu alikuwa ni mwema kwangu, hata nikimtaja jina simtaji kwa nia mbaya.
Sawa sawa.
Anaitwa Dokta Mwakyusa.
Mm.
Nilikuwa chini yake.
Mm.
Baadaye hali ilivyokuja kuwa mbaya nikakabidhiwa Profesa Kinabo.
Mm. Mm.
Kama yuko hai Mungu amzidishie uhai aishi miaka 100.
Mm.
Walinihangaikia sana jicho langu, lakini mwisho wa siku sikuamini kilichotokea.
Yeah.
Nabadilishiwa dawa kila dakika, kila muda, jicho linazidi maumivu.
Yeah.
Kwa hiyo ikafika kipindi sasa akaniambia sasa inabidi tukutoe jicho.
Okay.
Sasa kauliza unatolewa jicho sosi ni nini? Sijapigwa, sijafanya nini, ni ile miwani.
Mm.
Na yule ni rafiki yangu, kwa nini amenifanyia hivyo?
Yeah.
Kweli siku wakaja wameniandikia wakaniambia kesho inabidi uende theater.
Mm.
Wakaniandaa kama mgonjwa anayotakiwa kwenda theater kesho.
Mm.
Bwana, kesho 12 watakuja hapa wahudumu, watakuchukua, ila usinywe chai, usivae nguo za ndani.
Mm.
Yaani baki kama ulivyozaliwa.
Mm. Unavaa tu nguo za nje kawaida hivi, ila za ndani usivae.
Ya. Ah no. Usiende usivae nguo unatakiwa uende ya.
Nguo yoyote. Okay.
Sasa nikapiga hesabu nikaona da basi haina kwere.
Mm.
Na wakati huo sasa nipo kule Muhimbili wodini, mke wangu kila akija akaniambia tu mimi ese ya nimeoa, nilikuwa nimeoa mke wangu, nilioa na kipindi natoka shamba Nilimwacha mchumba kule anaitwa Swaumu Saidi.
Mm. Kipindi ulikuwa umeoa? Mm. Mm. Okay.
Kwenye kitabu yupo na picha yake.
Mm.
Nikamwambia sasa ukimaliza shule utanifuata.
Mm.
Kwa hiyo kweli kutoka shule tulipendana, akanipa mtoto wangu wa kwanza amezaliwa mwaka 2000. Sasa hivi mimi nina mtoto, ana mtoto mwenzake, nina mjukuu, mimi ni babu.
Mm.
Kama nilivyosema lijitu kajitu, ukinichukulia kama poa dogo janja, nina miaka 43 sasa hivi.
Ah.
Mjukuu wangu anaitwa Ngarambe, naye mbishi kama mimi mwenyewe, au sio bwana?
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku ule mwanamke japo tulipendana na nini, amenipa watoto wawili.
Eh.
Huyo Samira ndio alikuwa na umri mdogo sana, mwaka mmoja tu, na bado tena nikawa nimebebesha tena, nilikuwa nimecheza rafu tena na mdogo wake tena mwaka 2001 Lukumani.
Mm.
Ilikuwa bado ni vitoto vidogo.
Ah, okay. Yeah.
Jamaa mmoja akaniambia kuna kitu nimekisikia kwa shemeji bwana, amesema ukitolewa jicho hawezi kukaa tena na wewe, atakuachia watoto, ataondoka.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikajua niko hospitali.
Hapo uko hospitali hapo.
Sasa hiyo siku alivyonipa ule ujumbe wewe dogo janja, nikaanza kupanic, roho iliniuma sana pale Muhimbili pale.
Mm. Mm. Mm.
Nikakosa amani, nikachukia hata chakula, natolewa jicho, sosi ni nini?
Mm.
Nikawaza vitu vingi sana. Kwa ilivyofika usiku nikawaza kweli nitolewe jicho, kaona sio kweli.
Mm. Mm.
Imefika saa 10 hivi niko odini pale, nikaona hapa ngoja hapa dawa mimi nicheze tu niondoke zangu home.
Mm.
Ila sasa nikiondoka jicho linauma, nimepigwa mibandeji ile, nitaenda kufanya nini nyumbani?
Eh.
Nikawa na akili mbaya yule demu. Ndio maana nimesema nitakachokiongea chukua kinachokufaa, pointi zingine, kwa sababu nawaponya watu.
Mm. Kabisa.
Kama mke wangu anataka kuniacha, nimeoa kwa ndoa, nilimuoa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 99. Ndio nafunga naye ndoa kule kwao Mbagala.
Mm.
Kwa sababu nilimtumia nauli, akaja babake na mama yake wako Mbagala Kizuiani.
Mm. Okay.
Tukafanyia sherehe zote, taratibu zote, nimebaki na cheti pale.
Mm.
Ataniachaje? Mimi nikajua labda ni ajizi, ni kweli. Siku nikaona haiwezekani, huyu inawezekana kweli anaweza kanibwaga.
Okay.
Sasa mimi nataka nitoroke hapa. Nataka niende kule nikamfanyie ushenzi wowote ule au ukatili.
Mm.
Au sio? Kama ana dhamira kunifanyia ukatili, ngoja mimi niwahi. Kwa hiyo nitoroka Muhimbili, malengo nikamchomechome hata visu, alafu nikimaliza yeye anakuja kwangu, kwa sababu akiniacha watoto wangu wataishi maisha gani?
Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa tayari kuna roho ya kishetani ishanipanda.
Okay. Imekuingia. Aha.
Nikachomoka pale Muhimbili pap mpaka getini, nikakuta walinzi wale.
Mm. Mm.
We vipi bwana bandage? Nikamwambia nafanya fanya mazoezi. Mazoezi sasa hivi hiyo saa 11 bado sijatolewa, si ndio natoroka, sitaki kutolewa jicho.
Hapo ushalitoa bado? Okay. Eh.
Walinzi pale wakaniletea miayusho pale, kaona sio kweli.
Eh.
Kwa sababu tayari hata akili zishabadilika tayari, nilikuwa na akili zingine za ziada.
Eh. Okay.
Nikaamua afande, sikiliza, mimi nafanya mazoezi, naenda hapo narudi. Akanizuilia.
Eh.
Nikatoka kiuni hivyo pap mpaka nje.
Mm.
Kutoka kule nikajiongeza hadi fire.
Mm.
Kipindi magari Kariakoo, Kawe, Kawe Mwenge.
Mm.
Hizo barabara zote zilikuwa zina gharama hizo bro. Si Kawe Muhimbili, eti Kawe Kariakoo, huyo hapo Shoppers Plaza, si kote matope.
Ilikuwa vumbi. Okay.
Mwenge Kariakoo zote barabara zinajengwa lami unaziona zote matope.
Mm.
Kwa hiyo fire nikafanikiwa, nimefika pale fire, sina hela, nimeacha odini.
Mm.
Nikampanga konda, ndio ile magari ya kwanza kwanza, Kawe Kawe. Nikampanga konda, nikamwambia mwanangu, mimi sina nauli hapa, mimi naumwa, nimepewa ruksa mwenyewe.
Mm.
Akaniambia sasa hivi ba mdogo umeruhusiwa na daktari gani?
Yeah.
Nikamwambia bwana, mimi nakuchana wewe mwanangu.
Mm.
Mimi nataka nifanyie operation mkubwa kutolewa jicho, afu jicho leo naona kama manjegeka.
Mm.
Sawa. Sijafanyiwa chochote, sasa mimi na miayusho, bora niende zangu nyumba.
Mm.
Akaniambia sema ungesikilizia ushauri wa madaktari. Anyway, kama umeamua hivyo, panda, chukua chombo.
Mm. Mhm.
Nilipopanda kwenye kile kiaisi, kuna dada nilikaa naye hivi, unajua viaisi vipanya vile.
Mm. Eh. Vidogo vidogo.
Yeah, yule dada kile kinini hivi kana ugulia, nimekaa na hivi.
Mm. Mm.
Jinsi tulikuwa tunarushwa rushwa.
Eh.
Akaniuliza, kaka, unaonekana unaumwa sana.
Mm.
Unaona hivi? Nikamwambia dada yangu, wewe acha tu.
Mm.
Mimi natakiwa nitolewe jicho leo, sema naona mia huyu.
Mm.
Sasa mgonjwa hivi nakuwaje? Sasa mwisho wa siku silifungwa bandage hivi.
Eh.
Hapa katika kiini cha jicho, si ilikuwaje?
Mm.
Mimi sikudanganyi brother, mimi nimeenda kanisani, nimeokoka moyo.
Mm.
Sijaokoka mwili na muonekano.
Mm.
Unaweza ukawa unavaa masuti suti, unatembea na Biblia, kumbe matendo yako, moyo wako mchafu, una matendo mengine.
Na wengi sana wako hivyo.
Bora mimi ni mwenye muonekano huu, nikikwambia mlokole wengi watashangaa sana. Hata wewe unaojidanganya tu umevaa suti, inawezekana suti umeusafisha mwili wako tu, roho yako chafu. Kwa hiyo ukimhukumu mtu sio anajifanya mlokole ana rasta, I will be loving Jah forever no matter. Tuachane na hiyo.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Ehe, huko kuna daladala pale. Dada yule kakwambia kaka.
Dada akanambiaje?
Eh.
Mbona naona kama wanatoa usaha na nini?
Ah.
Kwa hiyo katika makorogation, yani usaha na matongotongo ukawa inatoka vitu vinanuka, nikahisi jicho limepasuka.
Ah. Okay. Okay.
Akaniambia hebu rudi Muhimbili.
Mm.
Tukafika hadi Moroko, akaniambia shuka kakaangu na kuomba.
Mm.
Tena mimi nitakusaidia na kukodia taxi.
Mm.
Okay.
Yule sister, Mungu amsaidie, mimi sikumjua hata jina, tukashuka wote, akanikodia taxi, akaambia usije ukagaili, tunaondoka wote. Nikarudi tena hadi Muhimbili pap.
Yeah.
Nafika pale Muhimbili ndio 12 12 ile kuna pambazuka ile.
Yeah.
Wale wameenda kule wodini, bwana mgonjwa wetu hayupo, kakimbia.
Wamekukosa. Mm.
Bosi wangu naye kaja na mke wangu ule.
Mm.
Na mke wangu alishaambia yule jamaa ujumbe ameupata kama unataka umkimbie kwa sababu atolewa jicho, na leo ndio atakiwa atolewe jicho.
Mm.
Wewe ndio unasababisha mume wako afanye ushenzi.
Mm. Mhm.
Usinge ongea hiyo kauli yako.
Aha.
Mimi narudi pale ndio nakuta kule wameshikwa na butwa, analia, anajua mimi nishaenda kujiua.
Mm.
Nikafika hadi pale ofisini kwa madaktari.
Mm.
Wewe vipi? Wakaanza kunifokea fokea nini? Mimi nikajifanya bubu pale, kila ninachoulizwa nikanuna.
Mm.
Kaniambia sasa cha kufanya, zamu yako ilishapitaga.
Mm.
Kuna chumba cha madaktari kile, wakachukua wale mapazia yao ile nini ya kukunjua, kuna kitanda.
Eh.
Mke wa bosi wangu akaandikiwa vitu fulani na dokta, bwana nenda hapo kuna zile pharmacy za nje ya hospitali Muhimbili pale.
Mm.
Kanunue kitu fulani fulani fulani. Nakumbuka alikuwa visu visu, mikasi na nini.
Mm.
Mimi nimetulia pale, vile mikasi naandaliwa mimi.
Mm.
Nikiangalia maumivu ya jicho na ile mikasi inakuja ku acha kabisa bro, usiombe ya kukute.
Mm. Mawazo yalikuwa ni mengi.
Omba tu usome hivyo magazeti au usikilize simulizi kwa sisi tuliopitia.
Mm.
Mwisho wa siku kaniambia ingia huku mzee.
Mhm.
Ndio wakaja madaktari wote wakanipiga ganzi mara ya kwanza miayusho.
Mm. Miyeyusho vipi? Unamaanisha nini? Gazi imepigwa miyeyusho.
Ganzi nakataa.
Inakataa. Yaani haikubali mwili.
Kubali.
Eh.
Wakanipiga ganzi nyingine.
Mm.
Geuza jicho huku linageuka, ukipiga ganzi jicho halichezi.
Au kipigo ganzi eh? Mm.
Sasa dokta mmoja akasema unatumia sana mihadarati, nikamwambia ya na blaze.
Mm.
Pombe natumia.
Mm.
Kanipiga tena. Sasa mwisho wa siku kajua kama nawazingua.
Ah, okay.
Wakaja ile nini na wakanipiga na sindano ya usingizi miayusho.
Mm. Na yenyewe ikakataa pia?
Akaja dokta mmoja hivi ya. Sasa mimi wananitoa jicho na waona, amenizuilia pamba, nikamwambia toa tu mkono nione mpaka anamaliza.
Eh.
Kwa walivyoanza kung'ata hivi na mikasi ile bado nasikia maumivu.
Mm.
Unajua ni kwa nini labda watu wanaweza akashindwa kunielewa akajua kama ni bla bla.
Maumivu. Mm.
Mimi nilogwa.
Okay.
Mchawi anatumia sayansi ya kiza, anaweza akamloga daktari akakupa ugonjwa wa ukimwi, wewe kumbe sio ukimwi wala nini, ukafanya vipimo vyote, ukafanya analysis, daktari akashindwa kugundua ugonjwa.
Mm.
Nafikiri daktari hajasoma au ni mbabaishaji. Sayansi yake imezidiwa na sayansi ya kiza.
Ya kichawi.
Uchawi wa mzungu ni wa hela, yeye anaruka na ndege, mchawi anaruka na ungo.
Mm.
Ndio maana si watu wa Afrika tumezidi kuwa nyuma maskini, kwa sababu uchawi wetu hauna faida. Mimi naweza nikakuloga wewe nikuharibie mipango yako tu, umwe umwe tu kila mwaka, ili mradi usifanye movement.
Mm.
Sasa nafaidika na nini?
Ufaidiki kitu.
Ndio lengo la kwa wafungua wa Tanzania. Kwa hiyo story yote imebezi sana mambo ya hapa Manjumage. Uchawi sio dili.
Eh.
Dili piga kitabu kasome, utapiga hela, au sio bwana?
Eh. Mm. Ehe.
Kwa hiyo ile nimeingia kule wananing'ata kila kinini.
Mm.
Baadaye wakasema muongezeni tena ganzi.
Eh.
Kila kitu mimi nakiona pale.
Mhm.
Mbozi ilipigwa dua pale, wapiga hadi maombi mpaka wamemaliza. Sasa tayari wameshamaliza kulikata na vile vidude, muda kuja kulitoa jicho langu.
Mm. Mm.
Kuna kitu alikuwa amekipachika hivi, kila akivuta hivi wanakuja na nili.
Mm.
Sasa kuna kamshipa kidogo kalikuwa kamebaki kama ka utumbo fulani hivi kakuku.
Mm.
Kila akivuta hivi kanyofoka wakikate kinakuja na kichwa.
Mm. Kichwa kinavutika yani.
Mpaka dokta mmoja akasema huyo amerogwa, anamtesa sana huyo kijana.
Mm.
Nilisikiaje kama nilipigwa usingizi?
Mm.
Nilionaje jicho langu linatoa, ameniweka pamba, naambia toa tu nione.
Mm.
Umenisoma vizuri. Kwa hiyo kitu cha nusu saa, si ilikuwa ni dakika 40 pale nimeteseka masaa kama mawili mpaka saa 4 nimeingia saa 12.
Mm. Mm.
Au sio bwana?
Mpaka saa 4 ndo unamaliza.
Na namaliza natoka pale nilisikia njaa ya ajabu sana, akanipiga bandage yale.
Mm.
Na nini sasa mle ndani kuna restaurant moja mle mle Muhimbili.
Okay.
Ukitoka theater kwa waliofanyaga operation nafikiri atanielewa ninachoongea.
Mm.
Nilisikia njaa sana na kichwa kama nimebebeshwa mzigo gani. Tayari brother nishatolewa jicho. Sosi ni miwani nimeletewa na rafiki yangu.
Mm.
Sijui umenielewa mapicha picha.
Nakupata vizuri.
Hii hapa mimi nilikuwa na macho mawili kama yote. Sosi ndio hicho kitu nilichokuambia.
Eh.
Sasa kilichotokea nikarudi pale kwenye restaurant nikaagiza vitu kama sita hivi.
Mm.
Weka supu pale, weka mchemsho, weka chai ya maziwa, weka ya rangi. Sasa najua nishachanganyikiwa akili.
Eh.
Sasa wale wakawa wanacheka, waambia wametoka theater mwacheni.
Mm.
Muda mmoja ndo akaniambia, wewe kaka unavilipia kabisa au wewe lipa, nenda kapumzike kwanza, tutakuletea huko wodini. Alijua nimevurugwa.
Ah, okay.
Nikaenda wodini pale nikalala ile siku. Asubuhi natakiwa nikafanyiwe dressing, nikafungue mabandage.
Eh. Okay.
Naenda kwa daktari, wamekuja pale Pakiza kwenye wheelchair hadi kwa dokta.
Mm.
Wanafungua mabandage block, kidonda kimepona.
Kimepona.
Ya ndani ya 24 hours.
Kiliponaje?
Itakiwa mimi niende dressing pale wiki hii clinic.
Moja.
Akanambia mbona haiwezekani, mbona hii inakuwa hivi?
Mm.
Nikapelekwa chumba kingine, kuna dokta wa kizungu pale, kafungua drawer moja hivi, akatoa hivi vidude hivi kada.
Mm. Mm.
Hem, jaribu kukiweka hivi.
Mm.
Wakanipiga picha, vipi unasikiaje? Naambia baridi tu. Usikii maumivu? Hapana. Basi umepona, nenda nyumbani kesho uje.
Mm.
Kwa nikatoka zangu Muhimbili. Na nikiwa pale Muhimbili baada ya kutolewa jicho ule usiku, wallahi ladhimu mimi ninaishi kiimani sana.
Yeah. Mm.
Walikuja watu usiku, walinitokea, walizunguka kitanda changu, watu wamevaa manguo meupe kama kanzu.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna mmoja alikuwa anamwongea kitu kimoja, wallahi ladhimu mnamtesa kiumbe wa watu kwa ajili ya tamaa zenu za ajabu, mnataka kumfanya msukule mtoto, si mgeuze si ni nini, lakini inshallah Mungu atawalipia.
Mm. Mm.
Wale watu wakapotea na walikuja pananukia malazi chumba kizima sewaji pale.
Mm.
Nikahisi hawa ni malaika walitumwa huko, walikuja kuongea ukweli.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyorudi nyumbani
Mm.
nilipanga kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Pingili Mikocheni B, kama unaenda kiwanda cha Coca-Cola.
Yeah.
Kulikuwa na kampuni moja ya ujenzi ilikuwa pale karibu na hiyo nyumba.
Mm.
Na pembezoni kulikuwa na ndugu zetu. Mimi kama nilivyosema ni Mwera wa Lindi Kusini.
Yeah.
Kuna mama mmoja naye mtu wa kusini huko jirani yetu pale Mikocheni ndikopanga, alikuwa anaitwa Mama Chimwene. Yupo mpaka kesho.
Mhm.
Nafika nyumbani nakuta chumba changu kiko wazi.
Chumba.
Ya nimekuta vindondoo vichache na nini.
Mm.
Vitu vyote mwanamke, ila uongo dhambi ya kuniibia, sitaki kumchafua.
Mm.
Nilivyomuoa mimi niliwekeza katika kuoa, kwa hiyo tukapata zawadi nyingi, vyombo na nini.
Mm.
Bila kumuoa mimi asingetuzwa kabati au vyombo bro.
Yeah, okay, kweli.
Unavyochukua uso bwana, nilikuwa mnatusaidia wote, afu mmeniachia watoto watatumia nini?
Mm.
Kwenda pale mwanamke hayupo, nimechangua changua kila kitu, nikaanza kulia. Ile furaha ya kuwekwa jicho, nikajua nitabaki hivi hivi.
Mm. Mm.
Nikaenda kwa jirani nakuta watoto wangu hawajui hata kuongea, akaniambia mwanamke wako ameshaondoka.
Mhm. Mm.
Dase bro, nilichanganyikiwa sana. Kwa hiyo nilichokifanya,
Mm.
nikaenda kwa kaka yangu
Mhm.
kuomba msaada wa mawazo. Yeye alikuwa anafanya kazi Chagabyte
Yeah.
makumbusho pale.
Yeah. Mhm.
Kutoka Mikocheni mimi nikaprint pale kwa miguu hadi kule.
Mm. Kuprint yani ulitembea?
Mungu amtupe, nitembea kwa miguu 1 2.
Yeah. Mm.
Au sio bwana?
Mhm.
Kwa hiyo nafika mitaa ya nanilii pale sayansi.
Yeah.
Mungu bwana mtupi mja wake. Nikakuta kibahasha chini, nikapita nacho nikakitia mfukoni.
Mm.
Kwenda mbele zali bwana 60,000. Na mimi naenda kuomba msaada hata wa shilingi ngapi pale hela ya kula.
Yeah.
Nikarudi. Sasa mama kila siku ninapoteseka ananiambia mwanangu rudi.
Mm.
Hiyo naumwa jicho mpaka natolewa jicho, hakuna ndugu yangu yote aliyotoka kusini Lindi hapo nauli shilingi ngapi?
Walikuwa wana taarifa au hawana?
Kwa nini wasiwe na taarifa?
Baba pia alikuwa na taarifa.
Alikuwa na taarifa kuja hata siku moja.
Mhm. Mm.
Mpaka siku natolewa jicho nasikia watu da pole pole, nasikia ndugu zako wamelia sana. Nikaona
Au uchumi ulikuwa mdogo?
no. Brother, swala la kifo, kesi, magonjwa.
Mm.
Unaweza ukaona kitu hapa. Mimi baba yangu alikufa tarehe ngapi hiyo? Nimepanga safari bwana, ondoka. Nimepewa taarifa saa 1, saa 4 nimepanda basi nimeenda Lindi. Sikuwa na shilingi 10.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na tatizo ukienda kwa mtu bwana, mwanangu anaumwa yuko Muhimbili. Mtu mwenye roho ya kibinadamu anakusaidia, huwezi kukosa.
Huwezi kukosa msaada.
Kwa narudi pale mwanamke amekimbia, iseme nikachanganyikiwa.
Wewe umepata bahasha ile sasa?
Nikapata na ile bahasha sasa nilivyopata nikasema hapa yule mzee kwanza niende nikamuongezee mkataba pale, kwa sababu nilikuwa nalipa chumba buku 400 kipindi hicho ya kitambo bra.
Mm. Kwa mwezi? Hey. Ah, kweli 1400.
Chumba hakina kitambo, chumba kilikuwa hakina umeme.
Sasa nini zilikuwa nyingi sana?
Sasa hiyo kuipata hiyo hapo sio poa.
Eh.
Nimeenda kule nafika tu kwake mpigia hata shilingi 30.
Mm.
Mzee ananiambia aisee, wewe sikia mke wako ameondoka hapa, si kama una mke. Nikamuuliza kwa nini? Wewe hujui kuna mtu maarufu anakaa humu ndani, kuna kipindi cha nani huyu anaitwa Ahmed Madiaisi, anatoa nyimbo yake moja ye Baby Girl. Nilikuwa nakaa naye nyumba.
Mad IC.
Yes, nilikuwa nakaa naye nyumba moja.
Baby girl.
Wewe ana familia yake na nini, wewe tu ndio una mke.
Eh.
Kaambia mzee, usinihukumu mimi nimetoka katika matatizo.
Mm.
Nimekosa jicho. Mke amenikimbia.
Mm.
Sawa, leo unaniambia na wewe sema ujue.
Mm. Yeah, she.
Shehe mkubwa, ndio maana nakwambia dini ni imani, imani ni matendo bro.
Mm.
Imani pasipo matendo hakuna kitu. Ndio maana nikasema unaweza kuwa msafi wa muonekano lakini ukawa mchafu wa roho.
Sawa sawa.
Kaniambia wewe ondoka. Kwa hiyo chofanya mimi ile akiba yangu nilikuwa na kamera ndani pale.
Mm. Mm.
Nilikuwa napiga picha. Umeona hiyo kamera?
Eh.
Hiyo niko ni gani hiyo vile naichekecha, nilikuwa na Canon DF 4500.
DF 4500.
Yeah, bonge ya kamera kwenda.
Eh.
Kwa hiyo kamera naijua, ni simeenda journalism brother.
Ah, umesoma.
Yes, nimesoma. Au vipi bwana?
Eh.
Ila kiujanja uja. Kwa hiyo kamera si ni nini, hivyo vitu navijua, nimevisoma darasani na nilikuwa mpiga picha miaka 15 mtaani.
Ujanja ujanja. Okay.
Kosa ukuta ile sasa ni bora mzee ananikataa.
Mm.
Nimeenda kazini naye bosi wangu akanambia nafasi hakuna.
Mm.
Hebu hesabu hapo, nimekosa jicho, mke amenikimbia, nafukuzwa nilikopanga.
Mm.
Nikaamua niuze kamera, nikamtafutia jamaa mmoja, kumbe ni askari wa jeshi. Ile kamera inaitwa Zenit.
Mm.
Matumizi yake ni magumu, inapiga mita 4, ukiwa ndani unaweza kupiga full picha.
Ah, ni mita 4 tu.
Ya, yani kama hapa si unaweza ukapiga angle, sina wide angle ile lens.
Eh. Mm.
Unaweza kupiga full mtu akiwa hapa, tofauti na hiyo Zenit.
Eh. Mm.
Lazima mtu akiwa pale kwenye mnazi ndio upate full, inapiga mbali.
Full eh. Okay.
Kamera moja ya Russia hiyo.
Mm.
Hiyo nishapiga pigia picha. Sasa nikaona nijiongeze nimuuzie jamaa mmoja.
Eh.
Akaja askari mmoja, mimi sijui kama askari, nikamwambia brother, hii kamera mimi nipa 30,000.
Mhm. Eh.
Akanipa na ile 90. Nikaenda kutafuta chumba Kawe.
Mm.
Siku nahamia Kawe brother, kumbe ile kamera yule jamaa hawezi kuitumia. Siku ile nimehamia Kawe msikitini pale.
Eh. Mm.
Nimelala na wale wanangu wale maskini ya Mungu. Sina ile wala lile mlango nagongwa. Konkonko usiku kama saa 7.
Usiku huo mchana? Mm.
Kabla sijafungua watu wamevunja mlango wameingia ndani, askari kama 7 hivi.
Mm.
Kaanza kuchezea mikanda.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.